N'ubundi nga i Rwanda dukomeje gukurikira umuhango wo guherekeza mu cyubahiro abaturage bazize ibitero bya drone mu bihe bitandukanye hariya muri Masisi. Nonaha bagiye kutwereka ndetse no kutubwira uduce twabereyemo kuraswa, dore ko bakoresheje drone bagakoresha Sukhoi. Yewe, rino jambo ni ukuri kw'Imana rirababaje, mu ijambo riteye agahinda, ibintu byari bibi hano muri Masisi. Ni ukuri kino kiganiro mu gisharinge kigere kure, ariko kugira tugere hano tuba turi kumwe n'umuganga uba wadushigikiye akaduhereza amatike tukabasha kugera kuri terrain. Avura indwara zitandukanye harimo igicuri, indwara z'abagore, amakimbirane mu muryango, yewe n'abasaritswe n'amarozi y'ubwoko bwose. Nimero ushobora kumubona hano mu mujyi wa Goma, hano za Kituku, ni akamenyetso ko guteranya 243 96 15 90 581. Mu Rwanda hafi y'umupaka uza u Rwanda na Uganda hari za Cyanika, wamubona kuri 0794163015. Tukaba turi kumwe n'undi mufatanyabikorwa w'Imena ucuruza YouTube ziri monetize ku giciro cyiza, aho ushobora kumwandikira kuri WhatsApp cyangwa ukamuhamagara kuri WhatsApp, ni 0789629162. Tudatinze rero, mukomeze mukande subscribe, mushigikire i Rwanda gukomeza kugera kuri terrain zitandukanye. Reka dukomeze dukurikire, bari kutwaupdatinga uduce twose Sukhoi zagiye zirasamo. Turabivuga ntimubyumve, tukabivuga ntimubyemere. Mwumve ijambo riteye agahinda, mwumve bakunzi ba i Rwanda. Reka.
Mbele ya kwanza tunapana mkono wa pole kwa famille zenye zilipoteza watu, lakini tunapoteza watu kila siku. Mumesikia wanasema Minembwe, aba benye wanasema ni vya kidogo hivi, na sai tuko hapa hivi, kuko fasi ingine kwenye Tshisekedi iko naua watu, banaua watu kila siku. Sai tunataka toka hapa, mutasikia bataua plus de 50, banauaka kila siku. Yeye kuua ni kawaida, lakini tunaweza baomba kitu kimoya, hivi vitu vitupatie nguvu za kusimamisha hii mauaji. Communauté internationale iko naoni na nyamanza, sisi wenyewe muko naona benye Tshisekedi iko nafanya. Hii ni échantillon, kuko batu benye banasema ba Minembwe benye banakufaka, benye hakuna journaliste mwenye anapafikaka, na kuko batu benye banakufaka mama sisi fasi kwenye hakufike barabara banazikiwa kule. Ile yote massacre yenye Tshisekedi iko nafanya, mie ninaweza omba population yetu tuungane, itupatie nguvu juu tusimamishe hii mauaji. Kama Tshisekedi hataenda ku CPI, sie tucréer tribunal yetu hapa ya kutia ndani Tshisekedi na bande yake yenye namaliza watu. Haiko wakati ya discours, tunasema kwa familia zenye zilipoteza watu pole, tuko nyuma yenu, tutaungana na nyie leo na kesho na kesho yake, tuko pamoja, lakini tutafute nguvu, sie wote tuungane pamoja, tumalize hii mauaji, tutie Tshisekedi na bande yake ku tribunal. Asante.
Kwetu Masisi, watu wako wanalia sababu ya hawa ndugu wetu ambao wako hapa 22, lakini sio hawa peke yao. Tulipoteza watu wengi, tulipata mateso kule. Uongozi wa Tshisekedi na jeshi lake wako mbali, lakini ile roho ya kuua, kubomoa yale yote ambayo tunajenga, ndiyo yanasababisha tuwe hapa kwa siku ya leo. Tuko na ndugu zetu hapa ambao tutazika kwa siku ya leo. Mheshimiwa coordinateur, kule tulizika tulichoka. Sukhoi zilipiga raia kutoka Pinga kuja mpaka Masisi, kuja mpaka Katale, kuko umbali ambao hauko chini ya kilomita 150.
Lakini avio inatoka kule, inaacha jeshi yetu kule, inakuja inapiga raia. Uongozi wa Tshisekedi haogopi kupiga hata kanisa. Kanisa pale zilibomolewa sana na masukoi na madrone. Masomo za watoto zilibomolewa sana. Hawaogopi hata kupiga makompora ndani ya soko. Ningesema sehemu zote ambapo walipiga kompora, lakini acha niseme sehemu kidogo ambazo tulipigwa kabisa. Tulipoteza watu wengi, lakini nashukuru uongozi wa chama ambao ulisaidia kwa kuzika wale watu. Tarehe 8 mwezi wa 12, mimi naanzia hapa karibu Nyabiondo, walipiga kompora 6, wakapiga hata biro ya chef de centre wa Nyabiondo, na tena ile biro iko karibu na soko. Tulipoteza watu na tukazika. Tarehe 14 walipiga Migano, tukapoteza watu na manyumba. Walipiga Katare, drone ilipiga Katare, tulipoteza watu. Ilipiga Ngururu tarehe 18, ilipiga Peti, ilipiga Minjenje, vilalo wanabomoa na watu wakakufa. Ilipiga Mpati, sehemu wanaita Nyangi, na ile siku na mimi nilikuwa pale pamoja na liwali wetu. Mimi nahuzunika sana kuona kulikufa raia, tulizika raia 3 pale, waliojeruhiwa ni wengi sana. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga msoko ya Nkokwe juzi. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 ilipiga Chuji. Ile tarehe tena tarehe 5 mwezi wa kwanza juzi ilipiga Miti Mingi. Tarehe 5 tena ile siku ikapiga Ruke. Tarehe 29 mwezi wa 12 ilipiga Kazinga, kompora 2, watu walikufa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza ilipiga Katoi, turu 3 siku moja. Ile tarehe 5 mwezi wa kwanza ikapiga Bibwe, watu walikufa. Na ile tarehe 5 ikapiga Mutobo, tulizika. Tarehe 7 juzi, tarehe 7 mwezi wa 12 ilipiga Kahongole yuru kidogo ya Masisi centre. Ile tarehe ikapiga Ntete. Tarehe 25 mwezi wa 11 ilipiga Kasopo. Ile tarehe ikapiga Burubi. Tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Noel ilipiga Kinyumba Turuafua. Tarehe 25 ile Noel ikapiga Burora. Tarehe 25 tena ikapiga Shoga. Msikie ile Noel yetu. Tarehe 2 ambayo imefanya tukue hapa ilipiga Masisi Musantre. Maiti 6, wa blessés 41, 41. Mheshimiwa Coordinateur, Ile tarehe 2 mimi nilitoka fasi nilikuwa nikafika Masisi Centre, nikalala pale, ilikuwa machozi, watu walishakimbia wako mpori. Tarehe 3 ndipo nilienda kwa hospitali kuangalia wale wagonjwa. Kufika pale sitasahau bebe mmoja, bebe wa miezi 5 ambaye alipigwa kombora, fragment ikaingia mtumbo. Bebe kuniona akapandisha mikono kunisalimia na cheka, ako kubomboni. Sitasahau mama mmoja mjamzito ambaye alikuwa na mimba ya miezi 7, analala na yeye, fragment iko pamoja na mtoto mtumbo. Kiukweli ya kusema ni mengi. Kuko mganga mmoja aliyekuwa anatoka Mweso anakuja Mfete pale Masisi, lakini kuko Mungu. Kombora ilimpiga ikapasua kichwa, alikuwa anabebewa desemene. Bahati nzuri bebe ni mzima, ako pale haongei, bebe ako pembeni yake analia tu. Mheshimiwa coordinateur, hospitali ya Masisi ukifika 90% ni wablessés na wanakosa kitanda, wengine wanalala chini. Ukiingia mu centre de santé ni wablessés, fasi zote hizi avion zilipiga, hizi drone zilipiga, ni maiti na blessés. Kwa kukomboa muda, hebu nimalizie hapa, lakini naomba anayesimamia hao watu wawili ambao wanaweza toa ushuhuda kwa janga ambayo tulipata pale. Representant wa mafamille Bahati Rutanga Tuki, namuomba kuje hapa. Mheshimiwa coordinateur, uongozi wa Tshisekedi unalaaniwa. Tshisekedi yeye peke alishalaaniwa. Mimi naumia kuona kuko nchi ambazo ziko nyuma ya Tshisekedi. Mimi naumia kuona kama nchi maskini ya Burundi ambayo inakuwa nyuma ya uuaji na nchi zingine ambazo zina support kwa kuua raia. Namalizia hapa mheshimiwa, asante sana kwa kuja kutusaidia kwa shida ambazo tulipata ndani ya teritwari ya Masisi.
Hamjambo, nashukuru sana chama chetu cha M23. Nasema Mungu ashukuriwe kuona tulikipata kwa muda. Sisi population ya Masisi kama vile wanamemba ambao tumepoteza hii familia yote yenyewe mnaona hapa mbele yenu, tulipoteza na tuna huzuni mingi sana, lakini M23 wakati ilifika iko sawa. Mungu alitutumia malaika kidogo ya kutusaidia hapa kwetu Masisi. Maliza mwaka moja, ilifikaka tarehe 2 za mwezi wa kwanza, tena tumepigiwa kombora tarehe 2 za mwezi wa kwanza huu mwaka. Tunamaliza mwaka na tuko na M23, lakini tunasema M23 Mungu aibariki sana juu tunamaliza mwaka bila shurti yoyote, mumanjia, muvifungo, maprizo ya chini, maprizo ya kufungwa kamba, ile yote tulikuwa tumemaliza mwaka ni tumeipona. Kwa hiyo tarehe 2 za mwezi wa hii mwezi mwaka huu tulipata hii ajali ya drone ambayo ilifika ikapiga msoko, ikapiga nyumba ya ONG ambayo ilikuwa pembeni ya ile soko. Defense iko karibu kumetre sawa vile 600 au 800 au 1000, haikupiga pale, hakuna soda mwenye alilumia, lakini tunaona inapigia mupopulation. Kwa hiyo anayetusumbua tunaona ni kiongozi wetu mwenye tunasema kama njoo kiongozi wa hii nchi yetu ya Kongo. Tulikuwa tukizani haya njoo yeye atatusaidia, me tunaona yeye njoo anatumaliza. Kila fasi anapiga kompora, mkaaji njoo analumia, mkaaji njoo anakufa. Hatujawahi kuona soda yoyote mwenye anagombana naye mwenye alilumia. Kwa hiyo tumeona population ya mingi na watu wa mingi ambao wamefika kutusaidia muikilio, tunawashukuru na tukiwalomba ombi ni mwenye iko hapa nawezi husika na ngazi zingine na watu ambao wanahusika na haki ya binadamu watusaidie, wafikishe hii malalamiko yetu mbali, manake Masisi tukue na usalama juu tulikuwa tulishapata usalama juu ya hii chama ya M23, lakini makompora inatukosesha usalama, tunakimbia, hatujui tutakimbilia wapi. Utaenda huku makompora iko, utaenda huku makompora iko. Kwa machache mtusaidie na mtutetee, manake sisi Masisi tuwe na usalama ambayo yenye M23 ilikuwa imetutakia. Asante sana.
Ningeomba Ngabo akuje hapa pamoja na Ndagijimana nibaganira. Hawa ninaoita ni watu ambao walikuwa pale wakati drone ilipiga Masisi Centre.
Jambo tena, tunashukuru mara nyingine chama yetu AFC M23 kwa kuwa imekamata muda hii kwa kuja kutusindikiza ili tuzike familia zetu ambazo zilipatwa na hii ajali kwetu Masisi. Ile tarehe 2 ya mwezi ya kwanza hii mwaka tulipata shida nguvu sana, kwani yeye Tshisekedi kabisa iko sawa, siwe kama watu wanamuita president namna gani. Si bangeturuhusu tungeomba coordinateur, si kama vinaweza wezekana, si tunaweza samba na Tshisekedi. Wakituruhusu kabisa, jua anatutesa sana kama population, kwa sababu ukifika mhopitale kama jinsi administrateur amesema, tulipata shida sana, ilikuwa ni huzuni sana kuona watoto wa mama na kuwanyangura ilikuwa shida, na mpaka kwa sasa wangali pale, wamoya wanagonjwa, lakini tunashukuru mara nyingine kwa AFC M23 inatusapoti kwa yote, ilikuwa ilitusapoti kwa sécurité, kwani mwi mwaka yote ambayo tumemaliza mu territoire ya Masisi tulikuwa tuko na sécurité mzuri sana. Développement ilikuwa ilishakuwa paske walikuwa wanatusaidia na barabara, lakini yeye Tshisekedi anatusumbua sana. Asante sana kwa AFC M23, na tunalomba ngazi ambazo zinahusika na sécurité ku niveau international watuambilie yeye Tshisekedi kama anapenda gombana asigombane na population. Asante sana.
Hebu tumpatie mama, na yeye alikuwa pale ile siku. Na wazee nyinyi nyote mnamjua, huko sehemu alikuwa anapita kwa mitandao.
Asante sana kunipatia neno. Mimi kwa majina mimi naitwa Mugaga Sana Suzana, niko mkaaji wa territoire ya Masisi, quartier Mungariema. Ile siku ilikuwa tarehe 2 kwa nani avion ikekuya pamoja, tulikuwa tunakula, lakini tulikuwa tu tunajitega hivi, avion inaanza tembea juu ilikuwa imeanzia Katale na ngambo zingine, jinsi papa wote amesema. Muda kidogo tunaenda isikilia inatoka Kahongore inabombe kumunyumba ya papa moya Maboke, ni ngambo ya soko, watu wakakufa na wengine vile vile wakawa hospitali. Cha kutushangaza hivi yenye tulikuwa tumeshukuru wakati M23 ilikuyaka mchama na sisi tuliingiaka. Wakati tuliingiaka tukapata uhuru juu tulikuwa tumekosa njia, ilikuwa mabarrière. Saa unaenda mshamba unakutana na wakariso 10. Saa mie mama wananiviole wananiwa kwa hospitali na pale pale mimi natosha ko kifo. Lakini vile wakati tulipata M23 tulikuwa tumefurahi sana. Chenye kinatushangaza ni leo hii Tshisekedi anatuletea avion ya kutubombe. Kweli mbele ya Mungu mtusaidie. Kama huyu mwana haramu tunaweza mupona, tunaweza shukuru Mungu. Neno yangu ni hii.
Na huyu papa alikuwa pale naye kuko mtoto yake pale.
Shalome. Na mimi niko na shangaa sana kuona mji wetu wa Masisi tumepata shida sana, tumepata tuona drone inapiga population raia, na japo tumeona ngazi yetu ya M23 pamefika mwezi tuanza pata amani, mabarrière munjia haziko, kulala mupori haziko, lakini hii rais yetu kama ni Tshisekedi anaanza tena, tunalala mumapori, manguo tunatupa, watoto tunatupa, hamuone kama muhopitali kuko mwalia machozi mingi sana ya mablessés juu ya ule Tshisekedi. Tunaomba M23 na ngazi zote zenye ziko hapa watusaidie kutetea, tuone kama mji wetu wa Masisi tunaweza pata amani. Asante.
Bon, merci beaucoup. Nous remercions les camarades AT Ndizeye Emmanuel na bandugu Paul Etenasana. Tunapasha enda. Merci. Merci AT. Merci beaucoup. Alors, le temps que nous appelons Madame Alice pour la lecture du mémorandum de toutes les violations du cessez-le-feu et les bombardements faits par les régimes barbares de Kinshasa dans les territoires libérés, nous la convions à venir tout en rappelant que les AT venaient de nous présenter ces bilans sauvages barbares, des crimes de guerre, des massacres ciblés, des bombardements des cibles civiles, des hôpitaux, des écoles, même des églises, au niveau de son territoire de Masisi. Et nous allons le dire que cette barbarie du régime de Tshisekedi ne s'arrête pas qu'à Masisi. À Pinga, dans les Walikale, les civils sont massacrés au vu et su nonchalante de la communauté internationale. Que ce soit à Fizi, que ce soit à Minembwe, n'en parlons plus, où il y avait même un blocus humanitaire. À Minembwe, à Mikenge, à Bilalombili, à Rugezi, à Lulenge, c'est la même série de bombardements ciblant les non-combattants, les civils, les populations civiles. Nous convions Madame Alice à nous faire la lecture du mémorandum préparé sur la question de cessez-le-feu, mais également des bombardements dans le territoire libéré. Merci.
Le silence promis par les cessez-le-feu n'aura été qu'une illusion cruelle. Là où les populations espéraient enfin le répit, la paix, Et la reconstruction de vies brisées, ce sont les détonations, les flammes et la mort qui ont repris leurs droits. Chaque bombardement a été une trahison. Chaque violation, une blessure de plus infligée à des civils déjà meurtris par des années de guerre, des déplacements forcés et des souffrances indicibles. La chronologie des faits est implacable et ne laisse place à aucune ambiguïté. Tenez. Violation de l'accord de cessez-le-feu par les FARDC et les alliés FNDB, FDLR, Wazalendo. Du 17 au 18 juillet 2025, redéploiement des troupes burundaises à Luvungi et Rubarika, déploiement massif simultané des forces de la coalition Maï-Maï et Gifuni en préparation de l'attaque des Kahololo. Destruction massive de biens et pillage de plus de 150 têtes de bétail à Gahwera. Le berger Kaheze Kabuteni a été grièvement blessé. Les forces de la coalition ont été déployées à Swima Mboko, Kabumbe et Mukwezi, révélant une stratégie pour encercler Bijabo et Minembwe. Le 21 juillet 2025, attaque coordonnée à Kahololo, Ndegu et Buzuke à Minembwe par les FARDC et les forces alliées. Le 22 juillet 2025, offensive des forces de la coalition à Ruki et dans les environs de Masisi. Le 23 juillet 2025, attaque sur la zone peuplée de Bukununu dans les territoires de Lubero par les FARDC, FDLR, Maï-Maï et Wazalendo. Le 25 juillet 2025, reprise de l'attaque dans les territoires de Ruki, Masisi. Le 28 juillet 2025, attaque contre les civils sur les territoires de Bitongo, Masisi. Le 29 juillet 2025, attaque contre des civils à Mianja et dans les environs à Masisi. Bombardement d'un camion civil près de Giseguro à 17 km de Kiwanja, tuant 4 personnes. Le 30 juillet 2025, les forces de la coalition ont attaqué les zones densément peuplées de Muheto à Masisi. Le 8 août 2025, l'acte de cannibalisme a été signalé à Kajegere dans les hauts plateaux d'Uvira. Le 11 septembre 2025, les troupes de FARDC, FDLR, Wazalendo et Burundaises attaquèrent Kibati, Kasopo, Bibwe, Hembe et Ruhinzi. Des meurtres ont également été signalés à Beni et Uvira. Le 26 septembre 2025, intensification de la campagne de nettoyage ethnique coordonnée depuis les sièges d'Uvira. Les coalitions utilisaient les drones et des avions de guerre pour attaquer des civils dans Minembwe et Masisi à Shabunda. Réserve FARDC, armée, RAD, acte de cannibalisme publiquement commis pour remonter le moral des troupes. Le 28 septembre 2025, les forces de la coalition ont détruit les ponts de Mpeti à Walikale, Uvira et Bujumbura en ciblant les civils. Le 29 septembre 2025, les FARDC et ses alliés ont bombardé Mikenke et ses environs depuis Uvira et Bujumbura en ciblant les civils. Le 2 octobre 2025, des frappes aériennes utilisant des drones et des avions de combat visaient des zones densément peuplées à Rutshuru et Lubero. Les 14 et 15 octobre 2025, assaut terrestre mené par la coalition à Kadasomwa, Lumbishi et Kaseke. Des drones aériens frappent à 2 heures à Twangiza, au Sud-Kivu, une deuxième frappe après avoir manqué leur cible pour la première fois.
Le 18 octobre 2025, des raids aériens utilisant des avions Sukhoi 25 ont été bombardés à 15h30 dans les zones peuplées d'Mpeti, Buhaya et environnantes. Le 21 octobre 2025, attaque des drones sur Mpeti à 1h, Nzibira au Sud-Kivu à 0h45, à Nyarushamba, Masisi et à 3h à Kashebere, Walikale et ciblant sans distinction des zones des civils. Le 22 octobre 2025, attaque aérienne par un drone CH-4 dans la zone densément peuplée à Kashebere et 6 civils environnants sont morts et 11 blessés. Le 28 octobre 2025, des coalitions à grande échelle traversent tous les fronts. Des armes lourdes et des drones ciblent Kibati, Bibwe, Nyabiondo, Bukombo et les environs. Les drones TAI-1KS a bombardé des zones densément peuplées à 0 heure à Muzimu et Gbadolite. Le 30 octobre 2025, des coalitions ont attaqué des drones humanitaires opérant à Walikale et Minembwe. 11 ont été blessés. Le 1er novembre 2025, attaque terrestre des coalitions FARDC dans la zone peuplée de Kasovo, 7 civils sont morts et 11 blessés. Le 2 novembre 2025, des attaques terrestres à Ruki, 5 civils sont morts et 9 blessés. Le 11 novembre 2025 à 2h30, Tai 1KS bombarde dans la zone de Mutobo, Ruki. 3 civils sont morts et 2 sont blessés. Le 15 novembre 2025, à 3 heures, un drone CH4 a bombardé Mikenke à Minembwe. 10 civils sont morts et 6 blessés. Le 17 novembre 2025, 2 heures, un drone CH4 a bombardé Rwitsankuku à Minembwe. 10 civils sont morts et 6 blessés. Le 17 novembre 2025, à 2 heures, un drone CH4 a bombardé Rwitsankuku dans les zones de Minembwe. 7 civils sont morts et 6 blessés. Le 4 décembre 2025, Wazalendo a attaqué Mudaka, Sud-Kivu, par balle dans une école. 4 élèves blessés et 2 morts. À 17h30, les forces burundaises du territoire du Burundi ont bombardé la ville de Kamanyola. 4 personnes ont été tuées. Yvonne Fulwa, de 25 ans, Adeline Barebwa, de 3 ans, Rachel Barebwa, de 11 ans, Chikuru Lutwa Mungu, de 2 ans, et 2 ont été blessés. Emmanuel Barebwa, de 37 ans, et Sifa Buendwa, de 32 ans.